Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Kama una furaha punga mkono jioni ya leo. Yes, naamini mmeendelea kubarikiwa na naamini mmeendelea kuombea mkutano huu, na hata nami naona kila siku nikipata nguvu mpya na kila ninapopitia haya masomo ninakuwa nikiyaelewa zaidi. Bwana asifiwe. Na jioni hii Bwana ameturuhusu tuweze kuja hapa kuzungumza naye na pia kulisikiliza neno lake. Lakini niwakumbushe, mikutano hii ni maombi zaidi. Bwana asifiwe. Tunataka tumlilie Mungu kweli kweli, na hakikisha ya kwamba unamlilia Mungu mpaka anatimiza mapenzi yake kwako, na umwandikie barua kabisa kwenye ili box hapa, na Bwana atakutendea. Bwana asifiwe. Na kesho siku ya maombi ya Jumatano. Kwa hivyo kama wewe utaweza kujinyima kesho kuwa mlimani, basi litakuwa ni jambo jema sana, na Bwana atakubariki. Somo la leo ni somo la 4, na naomba tuweze kuomba. Baba, nakushukuru sana katika siku ya leo, siku hii ambao umetupatia tena tuweze kulisikiza neno lako. Bwana, tunakushukuru. Tunasema asante kwa nafasi hii ya kuliita jina lako. Tunapoenda kusikiliza neno hili, ninaomba Bwana Roho wako Mtakatifu tena atufundishe. Nami Bwana uniweke msalabani, isionekane mimi, ila wewe mwenyewe ukapate kuonekana kupitia kwangu, na wote tukaweze kubarikiwa. Tunaombea taifa hili la Tanzania, uendelee kulibariki, na viongozi wetu wa kanisa na serikali kwa ujumla, wote wape hekima yako, hasa wakati huu wa janga hili la korona. Bwana, utuepushe mbali na janga hili na utupe amani na upendo, na jina lako likatukuzwe katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Somo la leo linasema kumbatio la mwanadamu. Jana tuliona kumbatio, tulijifunza Yesu anavyoweza kupatia kumbatio la kweli, na in fact tumeona anavyoweza kupatia upatanisho wa kweli. Tumejifunza kwa siku tatu zilizopita juu ya umuhimu wa msamaha. Bwana asifiwe sana. Na tumeona kwa kweli sisi sote ni wakosaji, tulikosa, lakini Yesu akafanyika makosa kwa ajili yetu, akafanyika mdhambi kwa ajili yetu, akaleta upatanisho wa kweli. Bwana asifiwe. Na jambo hilo ametufundisha na sisi kwa makosa ambayo tunayatenda, ambayo tunaweza kuyaona sio dhambi, tumejifunza yako, lakini tuombeane msamaha. Bwana asifiwe. Maana hayo pia yameleta makwazo kwa watu wengi kwa sababu ya maneno yetu, lakini pia tuombeane msamaha kwa haya tunaona ni makosa ambayo kweli haya ni dhambi. Bwana ametufunza katika hizo siku zote tatu, na tukionyesha umuhimu wa upatanisho. Bwana amefungua mikono yake, ametuonyesha hali yake takatifu, kumbatio lake takatifu, na ametufundisha na sisi tuweze kufanya hivyo. Lakini pia tuliona pia pamoja na kwamba Yesu amefungua hii mikono, Yesu ametuonyesha hii kumbatio takatifu, ametufundisha upendo, bado watu tumekataa zawadi ya wokovu ambao Kristo ameweza kupatia. Mfano mzuri tulijifunza jana juu ya Yuda. Yuda alikataa zawadi ya wokovu.
Ingawa Yesu alisumbuka naye mpaka dakika ya mwisho, ni yeye mwenyewe alichagua kupotea. Wapendwa, hata si leo kwa kujifunza masomo haya tutumie njia zote ambazo Kristo ametufundisha kuwasaidia wenzetu ambao pengine wametukosea kwa namna moja ama nyingine, na tusiwe sababu ya wao kuliacha kanisa. Bwana asifiwe. Hivi mnanielewa jioni hii ya leo? Tusiwe sababu. Hakikisha ya kwamba unatumia njia zote kuonyesha watu upendo wa Kristo, kwa sababu Yesu alikuja kuokoa, hakuja kupoteza. Sasa swali leo tunaweza kujiuliza katika huu urejeshwaji ambao Kristo ametufundisha. Sasa tumejifunza maana halisi ya kusamehe, tumejifunza maana halisi ya upatanisho ambao unaturejesha kwa Kristo. Swali, je, sisi tuko tayari kusamehe? Na tunaposamehe, je, wale tunaowasamehe wako tayari kupokea msamaha huu? Leo tutajifunza tena na kuangalia umuhimu wa upatanisho, huduma ya upatanisho. Tufungue kitabu cha waraka wa pili wa Wakorintho, maana hapo ndipo somo letu kuu leo litajengwa kwa kichwa chetu kikuu. Hilo fungu ndio fungu letu kuu ya maombi kwa hii siku zote, na kwa hivyo tutaona jinsi ambavyo tunaweza kuleta upatanisho. Nimesema Wakorintho wangapi? Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari ule wa 18 mpaka 20. Leo ninaomba tuisome tena. Inasema hivi: lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi sote tumejifunza hii huduma ya upatanisho kutoka kwa Yesu. Bwana asifiwe. Yaani katika hii dunia wako wapatanishi wazuri wameonekana, lakini bado hii dunia haina amani, haina furaha. Wako wapatanishi wengine wazuri kule duniani tumeona kwenye ndoa, lakini ndoa bado hazina amani. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekosa kusameheana kwa kweli. Maana upatanisho unakuja unapokubali kutoa msamaha. Sawa kanisa? Kama hauwezi kusamehe, upatanisho unakujaje? Ninauliza, kama hauwezi kunisamehe mimi kwa dhati, upatanisho unakuja kweli? No, no way. Hakuna. Yaani hakuna. Kwa hivyo katika hii dunia, nianze kusema katika nchi ambazo pengine natolea mifano zenye migogoro, wakitaka upatanisho wa kweli wamuite Kristo alete upatanisho wa kweli. Ndipo kutakuwa na msamaha wa kweli kati ya watu ambao wamekosana.
Familia zikitaka kuleta upatanisho wa kweli na kusameheana kwa kweli, wanamhitaji Kristo, ndiyo ataleta upatanisho wa kweli na msamaha wa kweli. Jamani, mko pamoja nami jioni ya leo? Mbona naona kama niko mwenyewe? Are you with me, you people? Eh? Ndio. Kanisa leo, washiriki mnaokosana, mnaogombana kwa namna moja ama nyingine, tukitaka kweli kuwa na upatanisho wa kweli na kuwa na roho nzuri ya kusamehe, ni lazima tuwe na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna huduma nzuri ya upatanisho bila kuwa na Yesu, pasipokuwa na Yesu. Hakuna. Mimi nasema ya kwamba kama dunia hii ikimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, basi kutakuwa na upatanisho wa kweli, kutakuwa na msamaha wa kweli, watu watasameheana kwa kweli kutoka moyoni. Hakutakuwa na uzuru. Waliosamehewa watajihisi wamesamehewa kweli kweli, na waliotoa msamaha watautoa msamaha wa kweli, sio wa masharti. Jamani, ukimsamehe mtu unamwekea masharti? Eh? Haumwekei masharti, haumrudishi tena kwenye yale mateso ambayo umempatia. Sasa ukifanya hivyo akinung'unika moyoni, unadhani wewe utakuwa salama? Hauwezi kuwa salama. Kwa hivyo, ili tuweze kuyafanya haya yote, vijana marafiki zangu mlioko hapa mnaonisikia, maana hili juma kwa kweli limelengwa kabisa kwa ajili yetu sisi. Tunapaswa kujifunza huduma ya upatanisho, kuwa na roho ya kusameheana. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika mahusiano yetu ya sisi kwa sisi tunapaswa kusameheana kwa kweli, ndipo kutakuwa na upatanisho wa kweli. Kanisa hili la Msasani na kwingine kote tunapaswa kuwa na huduma hii kweli ya upatanisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunamhitaji Yesu Kristo atuletee upatanisho wa kweli.
Amen.
Alifanya haya yote miaka 2000 iliyopita kwa ajili yako mimi na wewe. Na nakuomba somo la leo uweze kumwomba Yesu akusaidie ili uweze kulielewa. Turudie tena kusoma Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari ule wa 18 mpaka 19 tena. Lakini vyote pia vyatokana na nani? Na Mungu. Lakini aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Bwana asifiwe sana. Marafiki zangu, kutokusamehe kunajenga chuki, kunajenga chuki, na chuki ni mbaya. Chuki inajenga hasira, chuki inaleta vita, chuki inaleta magombano, chuki inafanya watu wachukiane, wasikae kwa pamoja. Chuki inafanya wengine wajihisi kutokuwa watu, wajihisi hawastahili kuwa katika jumuiya Seme ni dhambi. Ndio maana Martin Luther alisema chuki ni mzigo mzito kuubeba. Nimeamua kutembea katika pendo. Bwana asifiwe sana. John Kerry, yule alikuwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani, alisema ya kwamba sisi wanadamu tunazo tabia tofauti tofauti, na mara nyingi huwa tunakosana, lakini tujifunze kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kupendana, kwa sababu kama hatutopendana kwa kweli tutaendelea kuishi katika roho ya kutokusameheana, na wengine ndio utasikia mnasema wengine hawaji kanisani. Do you know why the reason why? Si mmechukiana, si ndio? Wanadamu tuna personality tofauti, tuna tabia tofauti, mienendo tofauti. Yaani mimi ninavyoweza kulibeba zigo lile unanipatia lile zigo, si ndio? Ni tofauti na mwingine anavyoweza kulibeba. Mwingine ni mchanga. Sasa ni lazima ujue jinsi ya kuenda watu, la sivyo itakuwa ni shida, ni shida. Kwa hivyo leo tunachukua hili kumbatio, tunaambiwa somo leo ni kumbatio la mwanadamu, na hili kumbatio litoke kwa Yesu. Tuwakumbatie wengine, kumbatio la Yesu. Maana Yesu alikuwa 100% ni mwanadamu, lakini Yesu alitukumbatia sisi sote pasipo ubaguzi. Wewe ukiwa Mkristo, watu wote ni wa kwako. Jamani, mnanielewa vizuri? Watu wote kanisani na nje ya kanisa ni wa kwako. Wapatie kumbatio, wapatie upatanisho wa kweli, wapatie msamaha wa kweli kabisa. Hata wale ambao wamekutendea mabaya, walitaka kukuua kwa njia yoyote, kwa njia ya sumu, walitaka kukuua kwa njia yoyote ile, wamekutukana, wamekudharau, wamekufanyia kila aina ya ubaya, Yesu anasema wakumbatie. Maana yeye alifanyiwa yote hayo, lakini hakunung'unika hata siku moja. Tumeona katika sura sita hakutenda hata dhambi hata siku moja. Wale aliyokuja kuwaokoa ndio wale wale walikuwa wakimtukana, ndio hao hao walimpigilia misumari pale msalabani, ndio hao hao walimdharau kwa kila namna, akiwemo na Yuda aliyemuuza kwa vipande 30, lakini bado aliwakumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwachukie wale ambao wanakufanyia mabaya, waonyeshe upendo. Ninajua ni ngumu, lakini ukiongozwa na Roho wa Mungu inawezekana. Maana Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 13 amesema, ninaweza yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Na kama utakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, Wagalatia 5 mstari wa 16, then yote yanawezekana. Kwa hiyo katika maisha haya tunayoishi katika hii safari ya duniani hapa, safari ya kwenda mbinguni, tutapitia changamoto nyingi sana, tena zenye maudhi, zenye kero za kila namna. Hizo zinatoka kwa wanadamu wenzetu. Tusijenge chuki. Bwana asifiwe. Zisiwe sababu ya kumwacha Mungu, na zisiwe sababu ya kuacha kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Zisiwe sababu ya kulisusa kanisa. Vijana nawaambia hapa, Mifano utaiona miwili mitatu, mizuri sana. Dumu ukimtumaini Mungu, dumu ukimtegemea Mungu, mtazame Mungu. Haleluya! Maana yeye ndiye aliyekuita kwa hili kanisa, ndiye aliyekuita hapa, ndiye ambaye amekuita umtumikie, uitangaze ili kumbatio takatifu kwa wengine, kwa kuwasamehe makosa yao walipokukosea, wasamehe, na maanisha kweli kuwa umewasamehe kweli kweli. Useme tu kwa maneno, maanisha kuwa umewasamehe. Kwa hivyo wewe kijana unayonisikiliza, wewe mama, wewe baba unayonisikiliza, kuna mtu amekuweka kwenye shimo. Kuna mtu anakupelekea mateso, usimchukie huyo mtu. Mke wako pengine anakuweka kwenye mateso, usimchukie huyo. Mume wako pengine anakuweka kwenye mateso, usimchukie huyo. Kijana pengine boyfriend wako au girlfriend wako atakuweka kwenye machungu ya maisha, usimchukie huyo, mpende na muombee sana. Bwana asifiwe sana. I know ni ngumu, ni ngumu. Hata mimi mwenyewe nimeyapitia haya. Nikisema hapa, nikianza kusema nitamaliza mpaka kesho. Nafahamu nikiyasema miaka 20 nilipokuwa Muislamu, miaka 16 Ukristo huu, yako mengi, yako mengi, lakini najifunza kusamehe na kusahau na let it go, napokea mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Yes, kwa nini ukae na mzigo? Kwa nini ukae na mzigo? Mzigo ambao yuko mtu ambaye amekwambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 na mstari wa 28. Sasa wewe kwa nini leo ukae na hiyo mizigo, mizigo ya chuki, mizigo ya wivu, mizigo ya magombano, mizigo ya masengenyo, mizigo ya uongo, mizigo ya kuua wengine? Kwa nini ukae na hiyo mizigo? Unajua watu wanapokosea ama unapopitia changamoto, ule mwitikio wako unaweza ukafanya kutenda dhambi ama kutenda dhambi. Mnanielewa vizuri? Mimi nikikuita wewe jambazi, alafu kanda ya ziwa ukasimama, wewe unaita mimi jambazi, nitakuonyesha leo. Nitakuonyesha leo. Yuko kijana ambaye tumejifunza sana habari zake, Yusufu. Nakipenda hichi kisa cha Yusufu. Najua na wengi mmekisoma, mmekikariri kwenye vichwa vyenu. Maana wengine mmezaliwa kwa hili kanisa tangu mkiwa wadogo, mkiwa tumboni, mnaimbiwa habari za Yusufu. Mnaimbiwa habari za Yusufu. Leo tutasoma tu aya chache kuhusu Yusufu. Mwanzo 45 na mstari ule wa aya kwanza, tutaenda aya kwanza mpaka ya 4, lakini pia aya 7 na 8. Najua maisha. Hebu fikiria ndugu zako wa baba mmoja mama tofauti, wanakuchukua wewe, wanakutumbukiza kwenye shimo, wakuangamize, wakuue, wakupoteze. Hawa ndugu zako, ndugu zako wa familia moja, ndugu Huwa wanapofanya jambo huwa ni ya uongo. Unaelewa vizuri? Huwa sio ya kweli. Mimi huwa naambia mtu kama mtu analifanya jambo hajalithibitisha kwangu, analisema hajalithibitisha kwangu, hilo jambo ni la uongo. Kwa hiyo Yusufu alipitia huu uzoefu, lakini Bwana alikuwa pamoja na Yusufu katika hii changamoto. Yusufu alipewa imani ya kushinda changamoto. Bwana asifiwe. Bwana leo atakupa imani ya kushinda changamoto zote. Usiogope vita, usiogope njaa, usiogope magonjwa, usiogope kubaguliwa, usiogope kutengwa, usiogope majina unayoitwa, usiogope chochote. Wewe endelea kumtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumaini Bwana. Yusufu wa watu hakunung'unika chochote. Bwana akawatuma wale watu wakamchukua wakamuuza Misri. Bwana asifiwe sana. Akaenda kule napo kukaa kwenye ile nyumba ya yule mtu, mke anatamani Yusufu. Yusufu akaikimbia dhambi. Tuliona wiki hii. Na Yusufu alimsamehe yule mama. Ameenda gerezani, amekaa gerezani huko. Lakini Bwana akamtoa kule gerezani. Bwana alikuwa pamoja na yeye, ndio maana amesema nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Shida yetu najua ni moja, ni kuamini. We always doubt. We have so many doubt, doubt, we doubt. Tunakuwa na mashaka mashaka na maswali maswali juu ya ahadi za Mungu. Mungu amesema nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Hata katika njaa na magonjwa na vita na kila namna nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo Bwana alikuwa na Yusufu katika lile shimo, alikuwa na Yusufu katika ile nyumba pale, alikuwa na Yusufu pale gerezani, alikuwa na Yusufu katika utawala wa Farao. Bwana asifiwe sana. Bwana akamuinua juu. Na Bwana alimpa kitu special. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, wanaokuchukia wanakuchukia kwa sababu unacho kitu maalum ndani yako. Wanaokuchukia leo, wanaokupandia kila namna, una kitu maalum special ndani yako. Sema mimi nina kitu maalum special ndani yangu. Ndio wewe unafikiri mtu atakuonea wivu kama hauna kitu ndani yako kizuri? Nani? Hivi unadhani chokolaa kule nani atamfuata? Nani? Unacho kitu kizuri ndani yako. Bwana akaleta njaa na ndugu zake wakati huu sasa wakaenda kule Misri kule. Wao kwa mawazo yao walishajua ya kwamba Yusufu alishapotelea mbali. Yusufu hayuko tena duniani, alikwisha kufa. Yusufu hayuko tena duniani. Kumbe walienda kumtembelea Yusufu. Bwana asifiwe sana. Katika haya maisha ya Kikristo tutapitia changamoto nyingi zaidi ya corona, more than corona. More than corona. Ila usiogope. Kuna mazingira Bwana atayatengeneza kuleta heshima katika maisha. Kuna mazingira Bwana atatengeneza kuleta heshima katika maisha yako. Sijui kama mnanielewa ni wapi. Kwa sababu Bwana anakupenda na anakuheshimu wewe. Bwana anakuthamini. Hebu fikiria wewe umenunuliwa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Sio kwa fedha Wewe sio special. Very special. You are very special. Yusufu alijifunza kumbatio kutoka kwa Yesu. Bwana asifiwe. Aliwasamehe ndugu zake. Fungua Mwanzo 45. Some aya 6 na 7 na 8. Mwanzo sura 40 na ngapi? Mwanzo sura 45. Kuanzia mstari wa ngapi nimesema? Wa 6. Let me nianze 4 alafu wa 6 nitaenda wa 7 na 8. Anasema hivi, Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri, na anaweza kila kitu. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote. Yusufu anaanza kueleza. Naenda anaanza kuelezea. Hivi wewe mtu kabisa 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 umefanyiwa yote, alafu ukianza kuelezewa hivi, si unaanza kuogopa huyu mtu ni waziri mkuu, si unaanza kuogopa jamani? Unaanza kuwa na mashaka. Yusufu alianza na ujumbe wa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia msihuzunike, msikae na huzuni tena. Anaanza maneno ya faraja, maneno ya furaha, sio ya kuwaletea tena msongo. Sasa mtu anapokukosea wewe ambaye umebeba kumbatio hili la Kristo, usiwarudishe kule walipotoka. Bwana asifiwe sana. Kama vile ambavyo tumesoma kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 kwamba ya kale yamepita na sasa amekuwa nini? Mapya. Anza mambo upya, rekebisha kila kitu. Kwa hivyo baada ya kuwapatia maneno hayo, sura ya 50. Yes. Sura ya 50. Mfungue hiyo Mwanzo tena. Anatoa msamaha. Sura ya 50 aya 15 mpaka 21. Anatoa msamaha tena kutoka moyoni. Sura ya 50 aya 15. Ndugu zake Yusufu walipoona kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama sote tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hii spirit inaweza kuwepo kwetu hapa. Najaribu kufundisha tuseme tu ukweli.
Inawezekana kwa kizazi chetu, mtu aliyetendea mabaya haya yote, inawezekana mzee? Ni ngumu. Hata kwangu mimi mwenyewe kwangu ni ngumu. Niseme tu kweli, kibinadamu ni ngumu. Lakini muomba Mungu anisaidie wiki hii. Bwana asifiwe. Anisaidie na akusaidie na wewe. Watu ambao wametukosea na tunajua kabisa wametukosea, tusiwarudishe kule, tuwape maneno ya faraja, tusiwahuzunishe tena. Bwana asifiwe sana. Na tuwasamehe completely. Yusufu kweli amejifunza kumbatio kutoka kwa Yesu. Iko mifano mingi sana. Mfano mwingine ambao ningependa tujifunze kidogo kwa haraka wa yule mwanamke Msamaria jana, tujifunza kwa. Hebu angalia mazingira aliyokuwa anaishi ya kikahaba. Yohana ile sura ya 4. Lakini huyu mwanamke ukiangalia mazingira aliyokuwa anaishi na tabia aliyokuwa nayo, jamii ilimtenga. Ni kweli ni uongo? Hivi makahaba wote hapa Dar es Salaam mnaowafahamu na kuwaona, mnafikiri wanatoka mchana hivi wanatembea? Saa ngapi wanatoka na kutembea? Siku. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wakionekana ni shida kwao. Na Maria huyu, sio Maria, huyu mwanamke Msamaria aliyekuwa anaishi katika kijiji cha Sikari alitengwa na jamii, maana alitembea na wanaume 6, kahaba. Lakini baada ya kukutana na Kristo, kwa kifupi, alisamehe. Bwana asifiwe. Alifunguliwa. Alifunguliwa completely. Kama angekuwa hana roho ya kusamehe, asingeenda akamwambia, jamani, njooni muone mtu aliyenionyesha makosa yangu. Njooni muonyeshe mtu aliyenionyesha dhambi zangu. Alisamehe. Hata kama wao hawakusamehe, yeye alisamehe. Bwana asifiwe sana. Wewe samehe hata kama watu hawajakusamehe, samehe. Na wale watu walipomwona huyu mwanamke, huyu kahaba tena anatuambia habari za Mwokozi, kijiji chote kikampokea Kristo. Hebu tujifunze ili kumbatio. Huyu mwanamke naye anajifunza kumbatio kutoka kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Analeta upatanisho. Yusufu ameleta upatanisho kwa ndugu zake, na huyu mwanamke analeta upatanisho kwa ndugu zake wa Samaria. Mimi na wewe tunaweza kufanya hivyo kwa kutoa msamaha wa kweli kabisa wa dhati ndani ya mioyo yetu. Rafiki yangu, hata kama unapitia katika ndoa yenye changamoto kubwa kabisa, kuna kisa kimoja, kuna mwanamke mmoja ni binti aliolewa na mwanaume niseme katili. Unajua katili? Mwanaume katili anayepiga mke wake. Na unajua ukiwa ndani ya mwanaume ambaye ni katili, alafu anapiga mke wake na mke ana watoto wawili, alafu huyu mwanamke anaendelea kusamehe, tena anaficha maovu yote ya mume wake. Hata anaambiwa hivi, wewe hauoni unahatarisha maisha yako? Anasema hii ni ndoa yangu na protect, hakuna kitu ananifanyia mume wangu. Anajua anayoyapitia, lakini watu wanaotaka kumsaidia anawaambia, hakuna kinachoendelea, nampenda mume wangu, namwombea mume wangu, nataka siku moja abadilike. Hata kama hataki kunisamehe kwa lolote lile, mimi namsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namuombea.
Nipata hichi kisa, niliona ana roho wa Mungu. Anapigwa, watoto wanaathirika kisaikolojia. Siku moja mama wa kanisa, mama mchungaji, akamchukua akampeleka nyumbani. Kwa bahati nzuri na yule kijana naye akakuwepo kwa ile nyumba, mchungaji na mama mchungaji na huyu na watoto. Mwanaume anaambiwa, kwa nini unaendeleza hii vita mbaya kwa mke wako, makosa ya namna hii? Anasema, mimi sijafanya lolote kwa mke wangu lililokosa. Na kwa hasira natoka na kuacha mkutano, watu wote wanamshangaa, hey, huyu inakuwaje? Lakini mwanamke anaulizwa, je, utaendelea kwenda kwenye nyumba ya huyu mwanaume kuishi? Anasema nitaenda. Sio kawaida, lakini kisa cha kweli. Neno lake tu anasema, mimi nitaendelea kumwombea na najua siku moja tutakutana mbinguni. Je, hii sio imani ya kweli? Je, huyu si amejifunza kutoka kwa Kristo? Miaka 2000 iliyopita Kristo alipigwa, alifanyiwa kila kitu, akasema tu yoyote, hata kama watakaye mimi mnaamini, hawa wanadamu wataniamini, siku moja watakuwepo mbinguni. Jioni hii ya leo, marafiki zangu, jifunze kumbatio hili la Yesu ni zuri sana, linaleta upatanisho wa kweli. Bwana asifiwe sana. Tujifunze kutoa msamaha wa kweli, na wale waliotukosea wanapokuja kutuomba msamaha tusiwahuzunishe, tusiwarudishe tena Misri, tuwapeleke kule Israeli, Yerusalemu, tuwapatie mwanzo mpya katika maisha yao, waishi kwa furaha. Angalia Yusufu anaambia ndugu zake, hapana, ule ulikuwa ni mpango wa Mungu ili mimi niwatengenezee mazingira, niwalishe, niwafanyie kila kitu. Ninyi ndugu zangu, nitalisha familia zenu na watoto wenu na kila namna. Leo wewe unaweza kufanya hivyo? Mwenyewe hauwezi, unamhitaji Roho wa Mungu. Angalia huyu mwanamke huyu Msamaria, wale waliomtenga, wale waliombagua, waliomfanyia kila namna, hata anaenda kuchota maji mchana, hao hao anaenda kuwaambia, jamani, njooni mumuone Yesu Kristo. Anawaambia ndani ya moyo wake, nimewasamehe, njooni muone mtu ambaye anatoa msamaha wa kweli. Hiyo ndio speed tunahitaji katika siku ya leo na siku zote za maisha yetu. Mimi niseme kiukweli, ni ngumu katika kizazi hiki, lakini kwa neema ya Yesu inawezekana. Haleluya! Na jioni ya leo Bwana atupatie hili kumbatio takatifu. Bwana atuangazie nuru ya uso wake. Bwana atulinde na atuepushe na huyu mwovu. Bwana akae ndani ya mioyo yetu, apandikize roho ya upendo yenye kumbatio takatifu, ili tuishi kwa amani na watu wote. Hata kama watu hawataki kupokea msamaha wetu, tuwasamehe, tuwasamehe, samehe. Kuna wimbo mmoja unasema samehe, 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 na Bwana atakubariki katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amin. Tutaenda kwenye maombi, tutaenda kwenye maombi jioni